Jaona, na kuomba kwa mara ya mwisho, toka kwenye nyumba yangu.
Mama, baba, nafukuzwa kwenye nyumba ambayo marehemu mzazi wazazi wangu.
Toka paka shume wewe, tena usimtaje kaka yangu.
Toka watuzazia choo.
Au unataka kunichukulia mme?
Usimzoee mamangu. Si utoke.
Tena wewe shenzi, pumbavu, toa mguu hapo. Tena nenda kabisa. Eh? Usije ukaroga ukarudi hapa. Takuua.
Pole binti, mimi naitwa Maro. Una tatizo gani? Usiniogope mimi sio mtu mbaya. Je, umekula?
Unaitwa nani? Kaka, usingekwenda na baba, nisingelala kwenye pagare wala kunyanyasika. Kwa nini kaka? Kwa nini nimebaki? Nakumbuka uliniambia nipambane, na mimi nakuahidi nitapambana ili niishi. Mimi sisomi, nabaki na mjomba.
Nakuomba.
Hebu geuka tena. Geuka. Safi, nitakusaidia. Ila kuna kazi lazima uizoee.
Nitashukuru dadangu.
Chuki, huyu ni sawa na mdogo wako, usimwingize pabaya, usikubali sawa.
Usijali, ili mradi ufuate ninachokisema. Sawa sijaona? Naamini utazoea. Futa machozi. Pita ndani. Unaonaje kazi tuifanyayo maslahi yake?
Ni nzuri, maslahi yake ni mapana na haina madeni. Ila dada, mi nataka kurudi shule.
Sawa. Tengeneza fedha kwanza. Hivi unasoma ili uwe na nini?
Usijibu hilo swali, halina maana. Utakuwa mtumwa wa shetani. Nakwambia acha.
Siku zote mtu anasoma ili apate ajira, aishi maisha mazuri, sio?
Ndio.
Na ni mara chache kupata ajira, ni mara nyingi kujiajiri. Sisi mojawapo tuliojiajiri kwa kuuza miili yetu. Hivyo kusoma hakuna maana, mdogo wangu, sawa?
Chuki, hiyo sio ajira, ni laana ya kugeuza hekalu, msikiti wa Mungu, kuwa najisi. Sijaona, kataa, utaharibikiwa maisha.
Sawa dada, nimekuelewa. Baba, kaka, yale maneno mlioniambia yametimia. Nimekuwa shakupe kaba, najiuza. Mi sisomi tena. Amka baba, uje unione mi mwanao. Dunia inaniangukia, ulimwengu unanilemea. Kaka, sina mbele wala nyuma mimi.
Sikujua.
Naam baba.
Sijaona.
Ben.
Majina yenu yana maana kubwa sana katika maisha yangu.
Baba,
Tujakuuliza swali hilo lakini.
Najua ingawa swali lenu ndilo lililoleta maelezo haya. Ipo siku utafahamu, ila mnatakiwa kuheshimiana bila kujali nani mkubwa, nani mdogo, nani binti, nani mvulana. Sawa nangu?
Sawa baba.
Sijaona.
Be.
Naomba nikuulize swali.
Sawa baba.
Marhaba, ujambo?
Sijambo. Marahaba, jambo.
Kati ya hao watu wawili, mpumbavu ni yupi? Anayepewa usia atekeleze, au yule aliyesikia usia na akatekeleza?
Aliyepewa usia na atekeleze.
Aliyepewa usia na atekelezi.
Safi sana, umejibu vizuri. Sasa angalieni msije kuwa wapumbavu kwa kuingilia yasiyowahusu. Yule atabaki kuwa shangazi yenu na si vinginevyo.
Ah, shangazi.
Afadhali tumemkuta. Shikamoo shangazi.
Shikamoo shangazi.
Sihitaji na sitaki kusalimiwa na nyie visokoro kwinyo msiojua vibaya nyie. Na nilishawaambia yule sio baba yenu na mimi sio shangazi yenu. Kazi kumfilisi kaka yangu, waone nyie.
Tena mkomi.
Sikujua unatakiwa kuoa na kutoka kwa kaka yangu, na wewe kahaba unatakiwa kuolewa, au unataka kuolewa na manyama eti? Waone wajinga nyie. Kamwambieni huyo mme wenu nimewapiga na lazima muondoke kwa kaka yangu. Wajinga wadogo nyie.
Unajua, sijaona.
Naam baba.
Naomba mumuombe msamaha shangazi yenu na mjomba wenu haraka sana.